Na mizizi, lakini sisi twabaki kuigiza. Vipi tutapataje kuokolewa? Tuiepuke dhambi. Uzoefu wetu ndani ya imani, tumejifunza tukajawa kiburi, twafikiri kuwa twamjua Mungu, kumbe tumeota sugu. Imani iliyokita na mizizi, lakini sisi twabaki kuigiza. Vipi tutapataje kuokolewa? Tuiepuke dhambi. Uzoefu wetu ndani ya imani, tumejifunza tukajawa kiburi, twafikiri kuwa twamjua Mungu, kumbe tumeota sugu. Wimbo huu ndugu, unapousikia, chukua hatua sasa, ujioji wamjua Mungu unayemuabudu kwayo uyatendayo. Wimbo huu ndugu, unapousikia, chukua hatua sasa, ujioji wamjua Mungu unayemuabudu kwayo uyatendayo. Imani iliyokita na mizizi, lakini sisi twabaki kuigiza. Vipi tutapataje kuokolewa? Tuiepuke dhambi. Uzoefu wetu ndani ya imani, tumejifunza tukajawa kiburi, twafikiri kuwa twamjua Mungu, kumbe tumeota sugu. Imani iliyokita na mizizi, lakini sisi twabaki kuigiza. Vipi tutapataje kuokolewa? Tuiepuke dhambi. Uzoefu wetu ndani ya imani, tumejifunza tukajawa kiburi, twafikiri kuwa twamjua Mungu, kumbe tumeota sugu. Imani iliyokita na mizizi, lakini sisi twabaki kuigiza. Vipi tutapataje kuokolewa? Tuiepuke dhambi. Uzoefu wetu ndani ya imani, tumejifunza tukajawa kiburi, twafikiri kuwa twamjua Mungu, kumbe tumeota sugu.
Habari ya jioni. Bwana Yesu asifiwe. Washiriki hamjambo? Wageni hamjambo? Wageni hawapo? Hebu nione washiriki waliokuja na wageni. Washiriki, hivi kambi la Dutumi halina wageni? Tunakula wenyewe tu? Kama kuna aliyekuja na mgeni asimame na mgeni wake. Niwape zawadi kama wapo. Sasa agizo la Mungu katika Biblia, makambi sio ya mtu na familia yake tu, lakini na wageni pia, sawa eh? Kwa hiyo kuanzia kesho kila mtu ajitahidi kuja na mgeni, sawa? Wangapi wamenielewa? Punga mkono. Asante, mbarikiwe sana. Naweza kusalimia salamu yetu makambi ya 2025 Dutumi. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Bwana asifiwe sana. Basi makambi yameanza kuchangamka. Bwana asifiwe sana. Makambi yameanza kuchangamka, lakini sio sana kwa sababu wageni hawapo. Kwa hiyo imebaki kidogo tu, kila mtu aje na nani? Na mgeni. Tena mtawazawadia ninyi wenyewe vitabu. Hiyo wenyewe mtakuja na wageni alafu mtawazawadia nini? Vitabu. Bwana asifiwe sana. Asubuhi tulianza kuongelea habari ya neno la Mungu Na habari ya Biblia kwa ujumla, Biblia iliyoota mabawa, Biblia iliyofunuka, au unaweza kusema Biblia iliyo wazi, Biblia iliyo wazi. Nikahimiza kwamba jamani, tusome Biblia zetu ili tuweze kubarikiwa, tuweze kubarikiwa na tuweze kubadilishwa, tuweze kugeuzwa. Bwana asifiwe sana. Kuna hatua kuu nne za wokovu. Kuna hatua kuu ngapi za wokovu? Bwana asifiwe sana. Maana Biblia inasema kwamba katika Warumi sura ile ya 3 fungu la 23 anasemaje? Hali halisi ya mwanadamu inasema kwamba sisi sote tumeanguka dhambini, na Biblia inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Hiyo ndio halisi kwa binadamu wote. Hiyo ndio uhalisia. Ukiangalia katika Biblia tunaambiwa ya kwamba Mungu alikuwa na mpango mzuri sana kwa ajili ya binadamu, kwa ajili yangu mimi na wewe. Na mpango huo ni kwamba wanadamu waliumbwa wawe watawala pamoja na nani? Na Mungu. Haleluya. Waliumbwa, sisi tuliumbwa tuwe watawala pamoja na nani? Na Mungu. Na ukiangalia kuanzia kitabu kile cha Mwanzo, Mungu alisema maji izae maji itoe kiumbe hai kwa jinsi zake. Bwana asifiwe sana. Ardhi na ioteshe mimea kwa namna zake na kwa aina zake. Bwana asifiwe sana. Ardhi izae wanyama wa mwitu kwa jinsi zake na kwa aina zake. Bwana asifiwe sana. Lakini ilipofika kwa mwanadamu, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Wakafanya nini? Wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nchi kavu. Himaya ngapi? Tatu. Himaya kuu ngapi? Tatu. Wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nchi kavu. Haleluya. Huyo ni mwanadamu. Na kwa kawaida huwezi kutawala kitu ambacho kinakuzidi uwezo, huwezi. Kwa maana hiyo, mwanadamu alikuwa anajua kuogelea. Bwana asifiwe sana. Kwa maana hiyo, mwanadamu ili awachunge na kuwasajili viumbe wote wa majini, mwanadamu alikuwa anajua kufanya nini? Kuogelea. Bwana asifiwe sana. Ili kuwasajili ndege wote wa angani, maana Adamu alipewa kazi ya kisayansi ya kuwapatia majina ndege wote. Inabidi mwanadamu awe na uwezo wa kufanya nini? Wa kupaa na kadhalika. Bila shaka Adamu alikuwa na uwezo wa kupaa. Bwana asifiwe sana. Lakini wanadamu walipofanya dhambi, wanadamu walipofanya nini? Dhambi, wakafutuka manyoya, tukawa kama kuku walio tayari kuliwa, wananyofolewa manyoya, kana kwa kakuku hakana nini. Ndio maana Biblia inasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na nini? Na utukufu. Lakini katika Yesu habari njema, nimesema habari njema, katika Yesu mwanadamu anarudishiwa utukufu wake. Bwana asifiwe sana. Katika Yesu mwanadamu anarudishiwa nini? Utukufu wake. Kwa hiyo kuna hatua kuu nne za wokovu. Hatua kuu ngapi? Nne. Hatua ya kwanza katika kuokolewa, hii inapatikana katika Injili kulingana na Warumi. Injili kulingana na nani?
Na Warumi sura ya kwanza fungu la 16 na 17 anasema hivi: kwa maana sionei haya Injili. Sionei haya nini? Injili. Kwa sababu ni nini? Ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu kwa kila anayefanya nini? Aaminie. Alafu anasema kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa Myahudi kwanza na kwa nani? Hivi ulishai kugundua Paulo anaongelea habari ya Agano la Kale na Agano Jipya? Myahudi, Agano la Kale lugha kuu iliyotumika ni Kiebrania. Bwana asifiwe sana. Lugha asili ni Kiebrania. Hizi zingine zimetafsiriwa, Kiswahili kimetafsiriwa na kadhalika na kadhalika. Lugha zote za dunia lakini lugha asili ni Kiebrania. Na Agano Jipya lugha asili ni Kiyunani. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiunganisha haya mabawa mawili, ukiunganisha mabawa mawili, bawa la kwanza Agano la Kale, bawa la pili Agano Jipya. Mwanadamu akiunganisha haya mabawa mawili anarejeshewa nguvu yake na utukufu wa kupaa. Bwana asifiwe sana. Mtanielewa tu, we ngoja. Bwana asifiwe sana. Ni uwezo wa Mungu, ni nguvu iletayo wokovu kwa kila aaminie. Bwana asifiwe sana. Ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Ni nguvu, ni nguvu, ni uwezo. Dunamis, ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiendelea mbele huko, anaendelea kufafanua, anasema hivi sura hiyo hiyo ya kwanza mistari inayofuata anasema hivi: kwa maana 17 hiyo, haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake. Haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata nini? Hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hili ni fundisho la haki kwa nini? Kwa imani. Hiyo ndio mada kuu ya Biblia. Ni fundisho la haki ipatikana.